Hello, hello, vipi popote ulipo, karibu sana kwenye Zulia Jekundu la VOA kutoka hapa Washington DC. Kukuletea ZJ ni mimi wako Harrison Kamau, tukiangazia habari motomoto kuhusu macelebrity, mitindo, spoti, filamu na televisheni kutoka Hollywood na kote ulimwenguni. Karibu sana. Sherehe za kutoa tuzo za Black Entertainment Television yani BET zilifanyika mwishoni mwa juma, ambapo mwendesha sherehe alikuwa mcheza filamu na mchekeshaji mashuhuri Leslie Jones. Miongoni mwa walioshiriki ni Chance the Rapper aliyechukua tuzo ya kibinadamu ya mwaka pamoja na msanii bora zaidi kutokana na kibao chake cha I'm the One akishirikiana na DJ Khaled baada ya kukaribishwa na mke wa aliyekuwa rais wa Marekani Michelle Obama. Nyakati ambazo zitakumbukwa kwa muda mrefu ni pale Bruno Mars aliposimama kutumbuiza pamoja na kundi la wanamuziki wakikumbuka Prodigy na Remy Ma wakati wakirudia matamshi yake ya spaghetti kutokana na ushindi wa mwanamuziki bora zaidi wa kike. Rapa huyu amemaliza ushindi wa miaka 7 mfululizo wake Nicki Minaj kutokana na track yake ya Shelter. Kundi la New Edition liliangusha vibao kadhaa wakati wa kupokea tuzo ya ufanisi wa maisha, huku baadhi ya wasanii wakionyesha miondoko ya kukata na shoka kwenye stage, wengine wakijikwatua na mavazi ya kutisha kweli kweli. Dasha Polanco alijipigilia suti murwa kabisa ya Bishma R Cromartie, huku Skai Jackson wa show ya Disney akiwa amevalia lebo ya Just Cavalli. Cardi B suti ya Givenchy, Logan Browning akitokea na dresi ya Leilu pamoja na viatu vya Lori Brew. Regina Hall alikuwa na vazi la kumeremeta lenye mkato, huku Jada Pinkett akijipigilia lebo ya Alexandre Vauthier. LeToya Luckett alikuwa na vazi la Bad Butterfly. Karrueche naye kajipigilia Gareth Pure. Yala Shahidi akiwa amevalia nguo ya Jonathan Simkhai. Jhené Aiko naye huku alikuwa na Restless Slippers. La La Anthony na nguo yake ya Thai Nguyen Atelier. Justine Skye akiwa in the Blondes. Gucci Mane na Asahd wakiwa wamevalia Gucci. Chance the Rapper akiwa ndani ya Thom Browne, huku Big Sean akivalia lebo ya Bally. Nguvu za kimziki wakati mwingine huenda zaidi ya kupata tuzo hadi kwenye kambi za wakimbizi na wahamiaji kaskazini mwa Ufaransa, ambapo mpiga picha Sarah Hickson alinasa picha wakati wa kurekodiwa kwa CD ya Calais Sessions. Heather Maxwell wa VOA anatupasha zaidi.
Hizi ni picha nilizipiga ndani ya kipindi cha zaidi ya miezi 6 kwenye kambi ya wakimbizi ya Calais na Dunkirk kaskazini mwa Ufaransa kati ya Disemba mwaka 2015 na majira ya joto ya mwaka 2016.
This is an exhibition of photographs that I took over a 6-month period in the refugee camps in northern France, in Calais and Dunkirk, between December 2015 and early summer 2016.
Kambi hizo zilizokuwa hifadhi ya watu takriban 6,000 waliokuwa wanatoroka mapigano hazipo tena.
For those of you who know the camps, they're no longer there. They were temporary camp, temporary settlements, unofficial settlements where about 6,000 people fleeing their homes in and conflict and war had arrived and built makeshift shelters and tents. And I was there traveling with a project called the Calais Sessions, which was a music project.
Nilikuwa kwenye kambi hizo nikiwa sehemu ya mradi wa Calais Sessions.
And the idea was very simple, was to travel, an eclectic group of musicians and sound engineers from the UK traveled to France with a load of instruments and sound gear and a portable sound studio and generator, and found musicians in the camp.
Mradi huu ulijumuisha mwanamuziki pamoja na maprodusa kutoka Uingereza wakiwa na vyombo vyao vya muziki, waliosafiri hadi Ufaransa kwa nia ya kurekodi sauti za watu waliokuwa kwenye kambi hizo.
And we set up a temporary recording studio, and that was the stage for people's voices to be heard and their music to be recorded, and music became the connecting point. And I was there through a lot of those visits, recording those moments, photographically.
Nilitengeneza ukuta kwenye picha takriban 128 ambazo zinaonyesha wanawake tuliokutana nao kwenye kanisa la Kiinjilisti ndani ya kambi hizo.
This wall contains about 128 images, which we created, made a collage.
Wengi wao pamoja na watoto wao walikuwa kwenye eneo lililojitenga.
Who are the women here in this?
Wengi wao walikuwa kutoka Ethiopia na Eritrea, na tuliposikia wakiimba nyimbo nzuri za kusifu, tuliomba kasisi wao ruhusa ya kujiunga nao pamoja na wanamuziki wa Injili kutoka Uingereza.
The women here, we met at the Evangelical Church, which you see here. Obviously just a tent with a simple wooden frame and a cross. There were women in the camp, but they tended to be with children in a much more secluded area. But we could hear the singing. We were there one Sunday morning and we could hear this beautiful singing coming from the tent. So we went to talk to the pastor and asked if we could come and join in. And we were there with a group of singers from the UK, some gospel singers. So what happened at that moment was a beautiful exchange of songs of praise between the gospel singers from the UK and the Ethiopian and Eritrean women.
Waandalizi wa mojawapo ya maonyesho muhimu zaidi ulimwenguni ya Hollywood Walk of Fame wametangaza baadhi ya macelebrity watakaopokea nyota za heshima kwenye nyanja za muziki, filamu, televisheni na kumbi za sanaa kwa gharama ya dola 40,000. Waliobahatika mwaka huu ni Taraji P. Henson, Shonda Rhimes, RuPaul Charles, Anthony Anderson, Jennifer Lawrence, Zoe Saldana, Mary J. Blige, Bernie Mac, Jack Black, Carrie Underwood, Snoop Dogg pamoja na Ice-T. Hongera kwenu. Kinywaji kilichoanzishwa na mcheza filamu George Clooney pamoja na rafiki zake cha tequila kwa jina Casamigos kimeuzwa kwa kampuni ya kutengeneza pombe ya Diageo kwa thamani ya dola bilioni 1. Diageo imesema kuwa kinywaji cha Clooney ni mojawapo ya vinavyouzwa sana kwenye kundi la tequila hapa Marekani. Hata hivyo, Clooney pamoja na wenzake watahifadhi 10% ya thamani ya kinywaji chao. Anasema kuwa ataendelea kuwa sehemu ya Casamigos akionja kidogo tu kwanza. Wanawake wamekuwa kiungo muhimu sana miongoni mwa wacheza filamu wa Hollywood. Hata hivyo, imekuwa vigumu sana kwa wanawake kutoshea kwenye majukumu ya wanaume kihistoria, hasa katika kuongoza filamu za hali ya juu na zenye gharama kubwa. Lakini dhana hiyo sasa inabadilika kabisa kutokana na wanawake wawili waliongoza filamu ya superhero iliyotolewa hivi karibuni, kama anavyoripoti Polu wa VOA.
Ninachotaka ni kuimarisha filamu ya Wonder Woman kabisa. Naipenda sana na mimi ni mtunga filamu. Hakuna chochote kitakachonisimamisha. Ili uitwe shujaa, sio lazima uwe mkorofi wa mgonga mtu. Ushujaa ni kuelewa maisha ya kila siku yanahusiana na kupendana na kusameheana.
Nilibahatika kwa kuwa Patty ndiye mwelekezi wangu. Maoni yake kuhusu Diana ni sawa na yangu.
Filamu ya kwanza iliyotolewa ilionyesha mtazamo wa mwanajeshi mwanamume kuhusu dunia, lakini nikaamua kutafuta kitabu hicho na kujisimulia hadithi hiyo kutokana na mtazamo wa mwanamke.
Hata hivyo, ni 4% pekee ya wanawake waliopata nafasi ya kuelekeza filamu maarufu mwaka wa 2016.
Jarida la ESPN la kila mwaka la Body Issue limeingia madukani likionyesha wanariadha 23 wote wakiwa bila sare za michezo. Miongoni mwao wanaonekana kwenye picha ni Ezekiel Elliott wa Dallas Cowboys, Javier Baez wa baseball kule Chicago Cubs, Isaiah Thomas mchezaji wa basketball kwenye timu ya Boston Celtics na yule jamaa Nneka Ogwumike wa timu ya basketball ya Los Angeles Sparks. Akitiwa motisha na Serena Williams na Gal Gadot waliocheza tennis na kucheza filamu wakiwa wajawazito, bingwa wa riadha wa Marekani Alysia Montano ameshiriki mbio za USA Track and Field wakati akiwa mwenye ujauzito wa miezi 5. Hata baada ya kuwa katika hali hiyo, Montano amevunja rekodi yake ya awali ya saa 2 dakika 21 na sekunde 40 kwa sekunde 10. Baada ya ushindi huo, Montano aliweka picha kwenye Instagram akiwa ameshika ua na kuvalia vazi lililokuwa na jina la Wonder Woman huku akionyesha tumbo lake. Unakumbuka story tuliyokuletea wiki iliyopita kuhusu mlinda lango wa Marekani Bill Hamid akisherehekea Ramadhan? Sasa goalkeeper huyo anayechezea timu ya hapa Washington DC, yani DC United, ametajwa miongoni mwa wachezaji kwenye timu ya Marekani itakayoshiriki katika mashindano ya Gold Cup. Baada ya tangazo hilo, Hamid aliweka kwenye ukurasa wake wa Twitter na kupata likes kibao.
What's up, guys? Wait a minute. You guys aren't the real Avengers. I can tell Hulk gives it away. Oh, that was awesome.
Liz get a new top?
No, you've seen that before. Never with that skirt.
Should probably stop staring before it gets creepy, though.
Yeah.
Too late. You guys are losers.
So to become an Avenger, are there like trials or an interview?
Just don't do anything I would do. And definitely don't do anything I wouldn't do. There's a little gray area in there, and that's where you operate.
Oh.
All right?
That's not a hug. I'm just grabbing the door for you. All right, kid. Good luck out there.
Listen, I know school sucks.
Peter, you still with us?
Yeah.
I know you want to save the world, but you're not ready yet.
You're the Spider-Man.
No, I'm not. I'm not. This is just a costume. This is...
You're on the ceiling!
Stay close to the ground and stay out of trouble. Forget the flying monster guy. There are people who handle this sort of thing.
I'm sick of him treating me like a kid all the time.
But you are a kid.
This is my chance to prove myself.
Peter, what is going on with you?
I'm really sorry. I'm so busy. I'm slammed.
Don't mess with me, because I will kill you and everybody you love.
Fun group. Welcome to detention. Spencer, Bethany, Fridge, Martha. You're all here for a reason. You know what it is. You should be thinking about who you are and who you want to be. Fortunately, you'll have plenty of time to figure that out while you're cleaning out the basement.
That sucks.
Yo, hey Spencer, what's this?
Jumanji, a game for those who seek to find a way to leave their world behind.
What are those?
Avatar names, so you pick a character and then you're that person in the game.
Which one do I pick?
I don't think it matters that much. Should we play?
What's going on?
What's up with your hand? Holy shit! Oy vey.
Where the rest of me?
Oh my God. Fridge?
Yeah, I'm Fridge. Who are you?
It's me, Spencer.
Who is she?
Martha? I think we got sucked into the game, and we've all become the avatars we chose.
So that means I'm...
Bethany?
Oh. Bethany! Bethany!
No! I'm an overweight middle-aged man.
Welcome to Jumanji.
Everybody run!
Why am I going so slow?
Welcome to the jungle. It gets worse here every day.
Wow.
Learn to live like an animal in the jungle where we play. You got to go for what you see.
I have to warn you, I think I'm a very strong puncher.
You can have anything you want.
Wow.
He's so good at that.
Damn, that is a man right there. Don't cry, don't cry. Don't cry, it's gonna be okay.
All right, all right.
I can't help it.
Zifuatazo ni siku za kuzaliwa za macelebrity kuanzia Juni 24 hadi Julai mosi. Derek Jeter aliyekuwa mchezaji wa kulipwa wa baseball hapa Marekani na aliyechezea kwenye ligi kuu akiwa kwenye timu ya New York Yankees. Ariana Grande, mwanamuziki na mcheza filamu kutoka hapa Marekani. Khloe Kardashian, mwanatelevisheni, mfanyibiashara, mwanamitindo kutoka hapa Marekani. Missy Elliott, rapper, dancer, producer kutoka hapa Marekani na anayejulikana kwa jina la utani la Misdemeanor. Asante sana kutazama ZJ kutoka VOA. Jina langu Harrison Kamau. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.